Watu wamekuwa wakiendelea kufuatilia, lakini kuwa karibu kabisa na familia ya Paul Makonda, baba Kegan, lakini pia na mama Kegan, ambapo kwa asilimia kubwa sana watu walikuwa wanaona mbona kumekuwa na ukimya ambao labda pengine watu walikuwa wanatamani kuweza kupata information na taarifa ambayo itakuwa ni ya uhalali kabisa kutoka kwa mke wa Paul Makonda ambaye ni bidada Mary. Of course Mama Kegan amekuwa katika nafasi kubwa sana ya watu kuweza kumwandama sana katika mitandao ya kijamii, yani sehemu tofauti tofauti, na hata kwa waandishi wa habari, yani wamekuwa wakimkazia sana na kumtolea macho kwa lengo la kutamani na kuweza kumpata ili mradi aweze kufanya exclusive interview. Mpaka sasa hivi maoni na kuweza kumwandama sana mke wa Paul Makonda Mama Kegan kumekuwa ni kwingi sana, yani hata kwa kupitia mitandao ya kijamii watu wengi sana wamekuwa wakijaribu sana kuweza kutafuta njia mbadala ya lengo tu kuweza kujua kwamba shida ni nini, yani kimempata nini mpaka mwisho wa siku hata mke wa Paul Makonda anashindwa hata kuzungumza swala hili ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini yote kote ni kwamba mpaka kumekuwa na ukimya wa muda mrefu, maana yake hakuna tukio baya ambalo labda pengine huenda ikawa limetokea katika taifa letu la Tanzania. Hivyo ni kuondoa wasiwasi, lakini pia kuendelea kumwombea Paul Makonda aweze kurejea katika afya yake ya kawaida. Nafikiri kwa maoni ya Watanzania ambayo yamekuwa ni mengi sana kutokana na ushawishi mkubwa sana alionao Paul Makonda katika pia hata familia ya Mama Kegan lakini pia na Baba Kegan, kumekuwa na sapoti kubwa sana kutokea kwa wananchi, lakini pia na hata kwa viongozi kiujumla kuweza kuhakikisha kabisa kwamba hali ya Paul Makonda inarejea katika kawaida yake. Lakini cha msingi nisimalize sana maneno, wala pia wewe usimalize sana muda wako. Cha msingi ni kuendelea ku keep in touch na Hatuboy Media, ila usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.